Na baadhi ya wabunge wa eneo la Mlima Kenya wanaoegemea upande wa Naibu Rais Rigathi Gachagua wamepuuzilia mbali hoja ya kurasa 100 kutokuwa na imani naye iliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse. Wabunge hao, mtazamaji, wakiongozwa na mbunge wa Gatanga Wakili Edward Muriu wamepata ama wameapa kwamba hawataunga mkono hoja hiyo ya kumwondoa Gachagua madarakani. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakitoa wito kwa wabunge 291 waliotia saini hoja hiyo kufikiria upya msimamo wao na kupunguza joto la kisiasa nchini.
It is clear whichever direction that motion will go, it will have serious social, political, and economic ramifications in the entire mountain region.
The speaker can guide that we go to our people so that we get their nod, since the deputy president has been elected by the people of this republic. And going against their wish sows some selfish interest.
And so we need to stop politics of attacking one another left and right. That will not save this nation. So the time we have now is development, address peace, peace.
Peace from number one, peace to the end, A to Z, in this nation of ours.
Na wasihi hawa wawili wasikizane, na kama wanaona vigumu, mimi waniite, mimi ni national figure, na hii kiti niliwachiwa na yule alikuwa rais wetu mpendwa ambaye amelazimika kulala, Moi Daniel Toroitich.
Sasa kama kunaye jambo yoyote imefanyika kwa mdogo wa rais, wangeketi chini waongee, badala ya kupeleka hii mambo pale bunge ili bunge imfukuze kazi.
What I would tell my friend Gachagua, with a lot of humility and respect, I would ask him just to resign quietly, plan his game again.